بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika risala ya TATWHIRUL I'TTIQAD an Adran al-Ilhad للإمام الصنعاني رحمه الله تعالى، tulifikia katika fasl limadha lam yanfa' al-mushrika iqraruhu billah, ni sababu gani ambayo iliyopelekea kwa mushrik kutomfaa yeye kule kumkiri kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaanza kusoma sehemu ya kwanza katika maelezo ya Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi. Na leo tutaanza kuanzia kauli yake rahimahullah, waqad arafu dhalika wa hum fi tabaqati an-nar faqalu tallahi in kunna lafi dhalalin mubin idh nusawwikum birabbil alamin مع أنهم لم يسووهم به من كل وجه، لا جعلوهم خالقين ولا رازقين، لكنهم علموا وهم في قعر جهنم أن خلطهم الإقرار بذرة من ذرات الإشراك في توحيد العبادة صيرهم كمن سوى بين الأصنام وبين رب الأنام. قال الله تعالى: وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون، أي ما يقر أكثرهم في إقراره بالله وبأنه خلقهم وخلق السماوات والأرض إلا وهو مشرك بعبادة الأوثان، بل سمى الله الرياء في الطاعات شركا، مع أن فاعل الطاعة ما قصد بها إلا الله تعالى، وإنما أراد طلب المنزلة بالطاعة في قلوب الناس. الإمام الصنعاني رحمة الله عليه، jana tulisoma maneno yake ambayo kutalkhis ni kuwa haitoshelezi kwa mwanadamu kuwa na imani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo na yeye ndiye mtendaji kazi, bimaana mwenye kuhuisha, mwenye kufisha, mwenye kutoa riziki, yote haya, kisha akamshirikisha katika ibada. Haya mawili hayaendi sawa, bali usawa ni kuwa baada ya kukiri utendaji kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala awe moja kwa moja katika ibada pia atampokesha, na akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, hata kama ni ibada moja peke yake, yatosheleza kuwa amemsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo ni hasa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema waqad arafu dhalika, na washirikina hilo walilijua, wa hum fi tabaqatin nar, wakiwa ndani ya moto wa jahannam. Faqalu, wao wakasema, tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, wakaapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa sisi tulikuwa katika upotofu wa wazi. Kwa nini? Idh nusawikum birabbil alamin, wawaambia wale waliokuwa wakiwaabudu kuwa pale tulipowasawazisha nyinyi na Mola wa walimwengu wote Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Imam San'ani, ma'a annahum lam yusawwuhum bihi min kulli wajhin, pamoja na kuwa hawakuwasawazisha hawa wanaowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa eti wako sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila namna. La ja'aluhum khaliqina wala raziqin, hawakusema kuwa ile miungu wanayoiabudu yaumba au yatoa riziki, ingawa wapo katika washirikina ambao wamepetuka mipaka ambao husema kuwa wale wanaoabudu huumba. Fahamu, kuna washirikina wamepituka mipaka mpaka kusema kuwa wale wanaoabudu pia wafanya nini? Waumba. Na hili halikutokea wakati wa jahiliya ya kina Abu Jahal na Abu Lahab. Hiyo imetokea katika asri hii tunaoishi sisi, aliposema Al-Habib Al-Jufri kuwa al-awliya yakhluqun al-ajinna fi butuni al-ummahat, mawali waumba. Kataa kama sikusikilizishi sasa hivi. Mtu msufi aseme wamsingizia Al-Jufri, nitakusikilizisha makta umsikie mwenyewe akisema Al-Jufri kuwa mawali pia waumba watoto katika matumbo ya mama zao. Bimaana kuna wale wanaweza kuumba hata bila baba. Kwa hivyo mwanamke aweza kuzini kisha akaja kwa Al-Jufri, ikiwa yeye ndio mzazi wake, akamwambia he, untoa wapi? Amwambie wali. Wali anaumba huku ndani. Atakubali hiyo sababu? Sijafanya kitu mimi, wali mwenyewe anaamua anaumba mtoto huku ndani. Kwa hivyo mimi nitazaa mtoto wa ajabu. Huyo hayuko tofauti na yule pastor yule wa Miracle Babies, sio watoto wa ajabu, Miracle Babies, yani wale watolewa na mawalii. Hii ni itikadi ya ghulatu sufia kama hawa kina Al-Jufri wanaotangaza shirk na bid'a, watu waovu wanaopoteza watu. Na hapa waletwa, nimelitaja hili kwa sababu hapa Mombasa pia iwaje, na hawa wakija ndio pale wanapotawadha, kuna watu kinga yale maji kisha wakayanywa, inshallah mshikwe na kolera kwa kunywa uchafu kama huo, washirikina kama hawa. Na hakuna mtu atatufundisha kuhusu Al-Jufri kwa sababu yotoka kwetu kule, tumfahamu kule. Hata wauzaji papa hawamjui kule sokoni, sijui wapi Tarim, hawamtambui. Lakini akija Kenya, masha Allah, mahad kama wali min awliya illahi jaa, sallallahu alaihi wassalam. Tayib, kwa hivyo wale washirikina wa mwanzo hawakusema kuwa masanamu yao yaumba, wala hawakusema watoa riziki. Hilo walikuwa walijua fika kuwa masanamu hawafanyi hivyo. Lakinnahum alimu wa hum fi qa'ri jahannam anna khaltahum al-iqrar bi dharratin min dharrat al-ishrak fi tawhid al-ibadati sayyarahum kaman sawwa baina al-asnam wa baina rabbil anam. Lakini walifahamu wao wakiwa ndani ya moto wa jahannam kuwa kule kwao kukiri chembe katika chembe za shirki, na sallallahu alafia, katika tauhidi ya ibada ni sawa na kusawazisha baina ya masanamu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama huwa ma'lum, yani lam yusawu baina Allah wa ma'budatihim min kulli wajh. Sheikh Raslan anasema ni jambo lajulikana kuwa hawa washirikina hawakusawazisha baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na vile wanavyoviabudu katika kila namna. Bimaana annahum lam yaqulu innahum khalaqu ma'a Allah, wala annahum yarzuquna ma'a Allah, wala annahum yamlikuna ma'a Allah, wala annahum yudabbiruna al-amra ma'a Allah. Fahum lam yusawu baina Allah wa ma'budatihim min kulli wajhin. Bimaana washirikina hawajasema kuwa wale wanaoabudu waumba pamoja na Allah au watu wa riziki pamoja na Allah, wala hawakusema kuwa wamiliki pamoja na Allah, Wala hawakusema waupeleka huu ulimwengu na kupanga mambo pamoja na Allah, illa ghulatu sufia ya'taqiduna hadha. Ghulatu sufia wasema mawali al-awliya yatasarrafuna fil kaun. Hadha ar-rajul alladhi dhakartuhu la yastahi, huyo asema kuwa kuna hadith qudsi, hadha alhadith min jaybihi, hadithi ameitoa mfukoni, si hadithi ya Mtume sallam. Asema Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu ya 'abdi i'budni haqqa al-ibada hatta u'tika an taqula lish-shay'i kun fayakun. Haya si amesema karibuni, utapewa ukimwabudu Allah. Yani Allah amesema, yeye wasema yeye, si Allah alisema. Hawa wana haya kumsingizia hata Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ewe mja wangu niabudu mimi kisawasawa mpaka nitakupa funguo za kusema kun fayakun. La ilaha illa Allah. Ya jamaa, kukosewa heshima Mtume wa sallam ni sahali, kukosewa heshima Allah subhanahu wa ta'ala, yani yote ni munkar mkubwa ambao ni kufur, lakini ikifikia mpaka kumkosea heshima Allah subhanahu wa ta'ala na kushukisha qadari ya Allah, wama qadarullah haqqa qadri. Eti kuna wanadamu wamepewa funguo za kun fayakun. Basi kama wampewa funguo, tuwapa salamu nzima sufi, waambieni hao waliopewa funguo za kun fayakun watufunge midomo tusiwazungumze. Si wasema kun fayakun, na sisi tutatoa darasa hapa tuwazungumza wao. Aseme kun fayakun, sisi tuwe mabubu tuone kama mkweli, sio? Aseme kun fayakun, hiyo msikiti mnaoita mawahabi vundike yote, si kun fayakun. Kadhabin, wallahi waongo. Na kuna watu maskini usikiliza wakati kisa kichwa hivi kun fayakun. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hiyo ni sifa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ya akhi, al-Quran wadih. Lakini pamoja na haya wapo wanaopotea katika hii njia. Sa undhur kaifa nusarrifu al-ayati thumma hum yasdifun. Allah subhanahu wa ta'ala aziweka wazi kabisa aya zake, lakini wapo ambao ukiwaona sema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka Allahu bihi. Tena kwa nguvu mwambie alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka Allahu bihi. Wallahi ni neema kuwa wewe wafahamu huu ni ujinga na hii ni itikadi potofu. Alhamdulillah, hadhi neema min Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifahamu tauhid na ukijua anayestahili kuabudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wallahi hadhihi neema adhima sulibaha kathir min ad-dhullal wal iyad billah. Neema wengi katika wapotofu wameikosa. Qalu وهم جنود إبليس الغاوون لأصنامهم وأوثانهم التي عبدوها. Wanajeshi wa Iblis. Katika sura Ash-Shu'ara Allah sema fakubkibu fiha hum walghawun wa junudu iblisa ajma'un qalu wa hum fiha yahtasimun. Hapa wanaokusudiwa ni hawa junudu Iblis, wanajeshi wa Iblis. Wasemaje? Qalu tallahi in kunna la fi dhalalin mubin. Wawaambia wale walioabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala katika masanamu na mengineo, wallahi tulikuwa katika upotofu wa waziwazi. Idh nusawikum birabbil alamin, ay fil ibadati wal mahabbati wal khawfi war raja wa nad'ukum kama nad'uhu, tulipowasawazisha nyinyi na Mola wa walimwengu, Mola mlezi wa walimwengu wote katika ibada, katika kuwapenda, katika kuwahofu na katika kuwatarajia, tukawa tuwaomba nyinyi kama tunavyomuomba yeye. Fatabayyana lahum hinaidhin dalaluhum. Na hapa wamechelewa sana kufahamu kuwa wao wamepotea, lakini wakakiri uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakubali kuwa Allah ni mwadilifu, kuwa sisi ndio tulikuwa katika nini, upotofu wa waziwazi. Hawakusema kuwa wamedhulumiwa. Hakuna mtu wa motoni atasema mimi nimeingizwa motoni kwa dhulma. La wallah, Wao wakiri uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin, sisi wenyewe tulikuwa katika makosa. Kisha wama adallana illa almujrimuna amthal aljufri wa man ma'ahu, hawa ndio waliopoteza watu hao, wa kuambia watu waombe makaburi, waombe maiti, wafanye hivi wafanye vile, mushrikin waingie katika shirk wal iyadhu billah. Wengi katika sisi tukiwaona ahlu sunna wana hasira wakilizungumza hili jambo, sema hawa bwana wazungumza nini, mbona wazungumza hivi? Wengine wasema wana matusi hao, watusi watu. Lakini wallahi si matusi, ni kule kuona wengi katika watu watumbukizwa ndani ya moto waliyadhu billah bila wao kujifahamu. Na haya yako mengi sana, yako mengi, lau kama utayazungumza hautayamaliza. Kwa hivyo Muislamu kuna umuhimu sana wa kumfahamu ni nani Allah subhanahu wa ta'ala, kabla haijafikia ile siku utasema rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil dhalikum biannahu idha du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu. Alivyokuwa yuwaomba Allah subhanahu wa ta'ala peke yake tauhid, nyinyi mwaikataa mwaikufuru. Wa in yushrak bihi tu'minu, lakini Allah akifanyiwa shirki, akishirikishwa na wengine, nyinyi ndiyo muamini. Kwa hivyo hukumu siku hiyo itakuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waqarru bi'adli Allah fi 'uqubatihim, wakakiri uadilifu wa Allah katika kuadhibu wao. Wa annaha fi mahalliha, na kuwa ile adhabu imeangukia mahala pake. Wahum lam yusawu bi rabbil alamin illa fil ibadati, kile walichokifanya sio kuwa eti wamemsawazisha Allah na wale wanaoabudu katika kila kitu, la, katika ibada. La fil khalqi bidalili qawlihim bi rabbil alamin, wao wakiri ni rabbil alamin, ili jambo walijua. Kwa hivyo hawakushirikisha katika kuumba kuwa wako wengine wanaoumba, la, annahum muqirruna anna Allaha rabbal alamin kullihim, wakiri kuwa Allah ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote. Alladhina min jumlatihim asnamuhum wa awthanuhum, katika jumla ya wale walioumbwa pia hao masanamu walioabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akataja aya, qala Allah ta'ala wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wale wanaokanusha vigawanyo vya tauhid, hii aya wataitafsiri vipi? Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha kuwa waamini, lakini ndani ya imani yao kuna nini? Kuna shirki. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Al-Imam As-San'ani yaqul ay ma yuqirru aktharuhum fi iqrarihi billah wa bi annahu khalaqahum wa khalaqa as-samawati wal ard illa wa huwa mushrikun bi'ibadati al-awthan. Bimaana hawaamini wengi wao imani ya kumkiri Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa yeye ndiye aliyewaumba na kuumba mbingu na ardhi, isipokuwa hufanya shirki katika ibada kwa kuwapelekea ibada masanamu yao na wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na washirikina walikuwa yote ambayo yafungamana na tauhid ar-rububiyya takriban wakiamini, hakuna wanalipinga, kwa ushahidi wa aya nyingi sana za Qur'an. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Qul man rabbus samawati wal ardi waman fihin sayaquluna lillah. Yani haya yote walikuwa wakikiri na kukubali hilo, hawalikatai. Kile wanachokifanya ni kuwa katika ibada, miongoni mwa ibada wanazozifanya walikuwa wakimpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, walau bidharratin wahida, yoyote akipeleka ibada hata kama ni chembe ndogo ya ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ameingia kwenye shirki. Wala yajuzu an yushrika al-abdu bi rabbih ahada, Haijuzu kwa mja kumshirikisha Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala yoyote yule. Wala an ya'budu ma'a Allahi ahada, wala asiabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala yoyote yule. Wala an yasrifa launan min alwan alibadati lighairi Allah tabaraka wa ta'ala, wala haijuzu kupeleka aina yoyote katika aina za ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama anavyotaja wa bi anna wa ay ma yuqirru aktharuhum fi iqrarihi billah wa bi annahu khalaqahum wa khalaqa as-samawati wal ard illa wa huwa mushrikun bi'ibadati al-awthan. الشيخ رسلان يقول وهو يقر بالله ويؤمن به إيمان الربوبية، أمواميني الله سبحانه وتعالى إيمانيا ulezi wake na utendaji kazi wake. Wayushriku billahi fil ibada, lakini wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. فهذا تأويل قوله جل وعلا وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Hii ndio tafsiri ya hii aya. فهم وإن أقروا بربوبية الله تعالى وأنه الخالق الرازق المدبر لجميع الأمور فإنهم يشركون في ألوهية الله وتوحيده. كما vile yani wao hukiri kuwa Allah ndiye Mola mlezi aliyeumba, anayetoa riziki, anayepeleka mambo yote, lakini walikuwa wakishirikisha katika ibada, wakishirikisha katika ibada. Thumma qal bal samma Allahu ar-riyaa fi at-ta'ati shirkan. Allah ameita riya katika taa, katika ibada kuwa nini? Ni shirk. Ma'a anna fa'ila at-ta'ati ma qasada biha illa Allah ta'ala, pamoja na kuwa mwenye kufanya ibada ile anayofanya riya hakumkusudia isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma arada talaba almanzilati bit-ta'ati fi qulubi an-nas, lakini ile taa aliyoifanya lillah ameifanya ili apate cheo katika nyoyo za watu, watu wamuone amefanya lile jambo wamsifu. Kadha almurai fahuwa la yusalli li fulan wala li fulanin mimman yurihi amalahu wa salatahu. Hivi ndivyo alivyo yule anayefanya riaa, anayejionyesha. Huyu hasali kwa ajili ya fulani katika wale anaowaonyesha amali zake na swala zake. Wa inma huwa yusalli lillah, yeye wasali kwa ajili ya Allah. Wa yaqsidu ma'a salati lillahi tabaraka wa ta'ala an yara au an yura an yuriya ghayrahu amalahu liya'zuma fi ainihi. Kile anachokikusudia ni Allah, lakini katika ile ibada anayofanya lillah akusudia mwingine amuone ili apate kumheshimu, ili apate kupata cheo, anyanyuke mbele za watu. Wariya'u mushtaqun min ar-ru'yati was-sum'atu mushtaqun min as-sama'. Kuna riya na sum'a. Riya yatokamana na ru'ya, kuona kwa macho, na sum'a yatokiana nini? Kusikika. Kwa hivyo kuna watu hupenda riya na sum'a, lakini yote yarejea kwa maana kuwa huyu amefanya kwa ajili ya nini? Watu wamsifu katika lile jambo la kheri alilolifanya. Wa innama ar-riya'u asluhu talabu al-manzilati fi qulubi an-nas biiraihim khisal al-khairi. Riya asli yake ni mtu kutafuta cheo baina ya watu kwa kuwaonyesha mambo ya kheri aliyokuwa nayo. Illa anna aljaha walmanzilata tutlabu fi alqalbi bi'a'malin siwa alibadat wa tutlabu bilibadat, isipokuwa ile mtu kutaka jaha na cheo katika nyoyo za watu aweza kufanya mambo mengine yasiyokuwa ibada na mengine ambayo ni ibada. واسم الرياء مخصوص بحكم العادة بطلب المنزلة في القلوب بالعبادات وإظهارها. Ama hili jina la riya, kule mtu kutaka cheo kwa watu wamheshimu, aweza kufanya mambo ambayo ni ibada na mengine si ibada, lakini hili jina la riya likitajwa la husishwa hukumu Ya mtu kutaka cheo katika nyoyo za watu kwa kutumia nini? Ibada, kujidhihirisha kuwa ni mtu wa ibada. Ukakuta njia mbalimbali za riya, na katika asri hii tunaoishi mara nyingi, mara nyingi sana haya mapicha ndiyo huingiza watu katika riya, kupiga piga mapicha. Mtu ukamwona akimaliza haji yake amejipiga picha kisha atuma kwa Facebook, alhamdulillah nimemaliza haji, tumechoka sana lakini tutarajia Allah atatulipa malipo mazuri, sio? Halafu watu pale chini wa comment, mashaallah, mabruk, hajjun mabrur. Watu wafanye hivyo, sio? Kuna mmoja amepiga picha kisha amuonyesha mwenzake, tizama hii tulivyokuwa wapi Arafa. Yule bwana akaitizama ile picha akamwambia, ah, mbona unatoka hivyo? Amwambia, wewe nini bwana? Hapo nalia, nalia kweli hapo. Huwa naomba dua nalia, amwambia mwenzake hivyo. Tayib, hadha bainaka wa bain rabbil alamin. Bainaka wa bain rabbil alamin. Na leo ukisaidia tende kilo moja pia picha, nshika kifuko, ya akhi stur nafsak, jistiri Allah subhanahu wa ta'ala, huenda akaitakabali ibada yako, iwe ni siri baina yako na Allah. Salaf walikuwa wakificha ibada zao hata kwa wake zao ndani ya nyumba, pengine hajui kama yeye mfunga sunna, akimpa chakula kitoka nacho aenda nacho kama mbe nitakula kazini, kisha toa sadaka njiani, mkewe hajui kabisa. Lakini sisi leo tukifunga dunia nzima itajua kwa yeye amfunga. Mwanzo ana hasira, huyo hakaribiwi na mtu. Akikaribiwa, wewe hujui ninafunga wewe, kufanyeje? Unaambiwa shekhe. Katika kila ibada tunayoifanya sisi tunataka kujionyesha, alafu ala hisabi ايش? Kuna wengine mtu ataka kusaidia, tuseme katika mahali ambapo pamekumbwa na bala njaa, mpaka pia ajivute na nini na video, hapa tusaidia. Nani ataka kujua shekhe? We saidia baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwadhalilisha maskini. Na Ramadhani yafanyika sana, jamaa pika pilau akiwaalika watu futari nje ya msikiti, kisha jamaa wala pilau wapigwa picha. Kuna siku moja bwana mmoja alikusanywa kusanywa na vijana huyo, mpaka simu ikataka kuvunjwa, kwa sababu wewe watu wazirisha eti watu walika kuwa kuna futari, si kuwa watu hawana futari kwao, pengine kwa sababu ule mwaliko wamekuja wakakaa kula pale, sio kuwa eti hana uwezo. Hebu fikiria we mtu na uwezo wake, ukamwambia bana kwa hisani zako kaa, akakaa, kesho onekana kwenye Facebook linkala piga tonge kubwa kweli kweli, waonaje wewe? Si izara hiyo? Kwa hisabu ya nini? Mimi nafuturisha watu, mimi nafanya hivi, watu waswali, wapigwa picha iwaswali ili aonyeshe watu nilikuwa Madina, mi Masjid Nabawi na swali. Ama wengine asimama mahali pana mandhari nzuri kwa nyuma, haswa Masjid Nabawi na Masjid al-Haram Makka, vioja hivi utaviona, anyanyua mikono kama yuomba dua, kisha yajisikitisha hivi, kisha pigwa picha. Kirudi nyumbani atengeza picha kubwa aibandika ukutani, hii ni mwaka fulani nilikuwa wapi? Madina, nafanya hivi na hivi. Haya yote yaingia kwenye nini? Kwa nini umeweka pale? Ili watu waone wakusifu. Yote haya yaingia katika riaa, wal iyadhu billah. Allah ajua zaidi kilichoko ndani ya nyoyo za watu, lakini kwa qara'in hizi unazozifanya wewe wataka nini? Ibada yako bakia nao mwenyewe, ni siri yako baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu ajaribu kadri anavyoweza afiche kheri yake kama anavyoficha uovu wake, kama vile mtu anavyoficha uovu wake, pia kheri yake ajaribu kuificha. Falmurai huwa alabidu, almurai huwa ni yule anayefanya ile ibada. Walmuraa huwa an-nasu almatlubu ru'yatuhum bitalab almanzilati fi qulubihim. Walmuraa ni wale wanaoonyeshwa sasa kile kitendo ambacho yuwataka yule murai, hawa wawe na heshima kwake yeye. Walmuraa bihi huwa alkhisal allati qasada almurai idharaha. Walmuraa bihi ni ile ibada sasa ambayo yule mtu wa riaa Akusudia kuidhihirisha. Wariyau huwa qasduhu idhhara dhalika, hii ni katika lugha, na riya ni yale malengo yake na nia yake ya kudhihirisha lile jambo. Waqad dhamma Allahu ta'ala ar-riyaa fi kitabihi, na Allah amesimanga hili jambo la riya katika kitabu chake. Faqal fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamna'un alma'un, akawasimanga na kuwataja vibaya wale wanaojionyesha. Wahadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min ar-riya, Mtume sallam ametahadharisha ili jambo la riya, kama fi hadithi Jundub radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallam man samma'a samma'a Allahu bih wa man yurai yurai Allahu bihi ay yawm al-qiyamah. Kama vile wewe wapenda kusikilika, sio wataka sifa, sio? Na Allah atafanya watu wasikie siku ya kiyama vile atakavyokudhalilisha. Na kama vile wapenda kujionyesha, na Allah atafanya hivyo hivyo siku ya kiyama watu wakuone namna utakavyowazirishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من عبد يقوم في الدنيا مقام سمعة ورياء إلا سمع الله به على رؤوس الخلائق يوم القيامة. Hakuna mja yeyote atakayesimama katika hii dunia kisimamo cha kutaka kusikilika na kuonekana, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataamiliana naye kwa muamala huo huo mbele ya viumbe wote siku ya Kiyama. Sio ataka kuonekana, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwazirisha mbele ya viumbe wote siku ya Kiyama wakuone, waliyadhu billah. وعن عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من قام مقام رياء راى الله به ومن قام مقام سمعة سمع الله به. نين كما hizo hadithi zilizopita. وسمى النبي صلى الله عليه وسلم الرياء شركا أصغر، na Mtume صلى الله عليه وسلم ameita riya kuwa ni shirki ndogo. فعن محمود بن لبيد رضي الله عنه قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر، kile ninachowaogopea sana ni hii shirki ndogo. Qalu wama shirku al-asghar ya Rasul Allah, na hii shirki ndogo ni ipi ya Rasul Allah? Qala ar-riya, akasema ni hiyo riya, kujionyesha. Yaqulu Allahu azza wa jalla idha jaza an-nas bi'a'malihim, Allah atakapowalipa siku ya kiyama wanadamu kwa amali zao, atawaambia wale wanaojionyesha, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya, nendeni kwa wale mliokuwa mkijionyesha kwao kule duniani. Fandhuru hal tajiduna indahum jazaa, sallallahu alafia, tizameni kwao mwapata malipo ama hampati. Ikiwa mtapata malipo basi chukueni malipo kule, lakini kwangu mimi siwapi chochote. Wal hadithu sahahu al-allamah al-Albani. والمرائي الذي يطلب بعمله وعبادته المنزلة في قلوب الناس عبد الله لا غيره. Huyu murai anayetafuta cheo katika nyoyo za watu, huyu amemwabudu Allah wala hakumwabudu yoyote mwingine. Wa ma'a dhalika lam yuqbal lahu ibada, na pamoja na hayo ibada yake haikukubalika. Wasamaha Allah ta'ala shirkan, na Allah ameita ibada kama ile ni shirk. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى أنا أغنى الشركاء عن الشرك من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hahitaji ibada ambayo ndani yake muna nini? Muna shirki. Kwa hivyo mwenye kufanya amali yoyote ambayo ndani yake amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote yule, Allah atamwacha na ile amali yake aende kwa nani? Kwa yule aliyemshirikisha, aliyefanya ili amuone akamlipe. Kwa hivyo ni hatari sana, pamoja na kuwa huyu afanya lillah, lakini ile lillah ndani yake ataka nini? Kuonekana, ataka zaidi. Na kitu cha muhimu kwa kila Muislamu kukifahamu ni kuwa ikiwa ni cheo wakitaka kwa watu, basi muabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake haki ya ibada. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumiliki Nyoyo za watu. Ama watu hawaridhiki, Sheikh. Ridha nas ghayatun la tudrak. Utachoka wewe, utachoka. Eti wataka kuridhisha watu wote, wallahi utachoka. Sio wote wanakuridhi. Mkeo nyumbani hakuridhi wewe, mfanyie utakalomfanyia, kisha siku moja ukosee, atasema ma raaitu fihi khairan qattu, sijaona khairi hata siku moja kwa mume huyu. Na huyo ni mkewe, wewe atakumridhisha nani wewe? Hakuna mwanadamu haridhiki mahma faalta. Hilo ukiliweka mbele ya macho yako, basi hutatatizika we. Huyu wa kuona hakuoni, shauri yake, hakuone sikuone, si chochote, ni binadamu dhaifu. Na hapa ndio kwenye matatizo, kuwa wengi wetu ili jambo twaliweka mbali katika akili zetu, ndio maana mara nyingi tutumbukia katika hili jambo. Na ikhlas ni jambo zito sana, si jambo jepesi. Salaf ambao walikuwa na uchamungu kuliko sisi, wakilalamika juu ya hili jambo katika kupigana na nafsi zao sana kwa ajili ya nini? Ya ikhlas sana. Sisi mimbabi aula ni adhaf kuliko nani? Salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Ma jahadtu shay'an ashad alayya min nafsi, kama anavyosema ahad a'immati salaf, sijapigana na kitu ambacho ni ngumu sana katika kupigana nacho kama nafsi yangu kwa ajili ya kuwa na ikhlas. Lakini mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku ikhlas, na ajaribu kwa kila njia kuiondoa ile ikhlas, ile riaa katika moyo wake. Na almuwaffaq man waffaqahu Allah subhanahu wa ta'ala, na biidhnillah Allah atamwafikisha ikiwa atajua khairi katika moyo. In ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr. Subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk. Tayib, yani utajuaje kama mtu ana ikhlas ama riya? Na hii ni ibada ya Mungu. Kwa kweli jambo la ikhlas ama riya hili ni jambo ambalo liko katika moyo wa mwanadamu na hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa kuna qara'in ambazo mtu aweza kusema kuwa huyu mtu kile anachokifanya huyu ingia kwenye nini? Riya. So kuna baadhi ya watu hufanya haswa mpaka ukaona wazi wazi kuwa huyu mtu afanya ajionyesha, ni show off. Kama hivyo tulivyotaja mifano, mtu apiga picha haombi dua, ainua mikono kama yuomba dua, kisha iwasikitisha uso wake hivi kama ambaye ampigwa na ndaa. Akishapigwa ile picha aja kuibandika kubwa ndani ya nyumba. Sasa hii nini? Hamina ikhlas bana. Ikhlas gani shekhe? Wewe ufanya tamthilia swa mpaka waweka pale kisha wasema una ikhlas. Hii si ikhlas, hii ni kinyume na ikhlas. Ikhlas utaficha lile jambo ambalo ni ibada ulilomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, na mtu mukhlis, wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Tizama kazi ya mukhlisin yaonekana, kazi ya watu wenye ikhlas Allah subhanahu wa ta'ala huijalia baraka ndani yake. Hatuwezi kusema moja kwa moja 100% kuwa huyu mtu ana nini, ana ikhlas, lakini nahsibuhu wallahu hasibuhu. Kama kwa mfano Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi na mambo makubwa aliyoyafanya, sisi twasema hii yaonyesha kuwa huyu bwana alikuwa na nini, na ikhlas. Nahsibuhu wallahu hasibu, Allah ndiye anayejua zaidi. Lakini kuwa namna hii mpaka kuondoka kuwa na lisan sidqin fil akhirin, ikawa kila mtu akuzungumza kwa njia na kuzungumza kwa njia nzuri kama hii, huonyesha kuwa huyu mtu alikuwa na nini, na ikhlas katika kazi alifanya. Sheikh Muqbil rahmatullahi alayhi, da'wa yake ilivyokuwa na baraka na ilivyoenea katika Yemen nzima, hakuna sehemu isipokuwa kuna mwanafunzi wake amefika kule na da'wa imeenea kila mahali, da'wa ya Ahlus Sunna. Hii yaonyesha kuwa huyu mtu alikuwa na nini, na ikhlas. Sababu wako wengine ambao hufanya da'wa na wasijulikane kabisa. Hatuwezi kusema kuwa huyu hana ikhlas, lakini kuna matatizo wakati mwingine. Kuna matatizo, kamuona avutwa na video, yuarekodiwa audio, amfunguliwa website na hivyo hivyo haifiki kokote. Na pia kama masahaba Hawakuwa na video, hawakuwa na audio, hawakuwa na lolote mfano. Lakini tizama da'wa yao ilifika wapi? Ulimwengu mzima ilienea. Kwa nini? Kwa sababu ikhlas walikuwa nao. Kwa hivyo kuna qarain ambazo zinaonyesha kuwa huyu mtu ni murai, na kuna qarain zinazoonyesha kuwa huyu mtu nini, ana ikhlas. Lakini kujua kwa uhakika Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu bima fi qulubi an-nas, wallahu al-musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.